Bwana Juma Lokole ameweza kuthibitisha kwamba Zuchu amejifungua mtoto wa kike. Juma Lokole yeye anadai kuwa Zuchu kajifungua. Sasa hapo ndo watu mtachanganyikiwa mpaka mkubali. Baba Levo anasema Zuchu hajajifungua, Khadija Kopa anasema Zuchu hajajifungua, Juma Lokole anasema Zuchu kajifungua, Diamond kasema Zuchu kajifungua. Sasa hapo sijui tumuelewe nani jamani, lakini haya yote sisi tunangoja tu tumuone mtoto. Wao wasema amejifungua, waseme bado, sisi tunachohitaji ni mtoto. Juma Lokole anasema Zuchu tayari kashajifungua na amejifungua mtoto wa kike. Amejifungua mtoto wa kike na Juma Lokole bwana hapa amedai kuwa hizo ni habari ambazo kazipata na zimemfikia na ni za ukweli kabisa kwamba Zuchu tayari kashajifungua na amejifungua mtoto wa kike, ambapo Juma Lokole ameulizwa hapa na shabiki kuwa Juma Lokole, Zuchu amejifungua mtoto gani, wa kiume ama wa kike? By the way, Juma Lokole kamposti Zuchu na kuandika kuwa mjomba ni mama, sasa jambo lipo kwangu. Mnanijua vizuri, mnanijua vizuri, sinaga jambo dogo, hongera sana baby. Alafu akamtagi Zuchu. So hiyo tayari inaonyesha kabisa kuwa Juma Lokole anadai Zuchu tayari kashajifungua, ndio maana anamwambia hongera sana baby, jambo lipo kwangu. So Juma Lokole tayari wamempa nafasi kwamba fanya post uwezavyo, ni ruksa, kwa sababu Juma Lokole alikuwa hajawahi kabisa kuzungumza kuhusu mimba ya Zuchu. Ndio maana hata watu kwenye comment section walikuwa wanasema Juma Lokole kwa hii familia friji lake linagandisha, sio kama wengine anawalipua hata kama ni marafiki zake, lakini kwa Zuchu na Diamond anatulia kabisa, anakaa ananyamaza kimya. Watu wanasema eti aongee apoteze kazi. So Juma Lokole baada ya kuwa ameulizwa na huyu shabiki kuwa mtoto gani Juma Lokole, wa kike ama wa kiume, Juma Lokole akamjibu kwa kumwambia ni wa kike, mashallah, ni wa kike. Huyu anasema mbona yeye jamani kaposti blue. Huyu anasema kawachanganya tu watesi kwa sababu kwamba wigi pinki kibanio cha blue. Huyu anasema kaposti rangi zote. Huyu anasema mpaka huku mpo jamani, timu jinai. Huyu anasema nipo kila mahali. Haya, huyu akaja akasema ni wa kiume wewe, kwa kauli yake Zuchu. Huyu anasema Juma Lokole wewe baba muongo. We baba muongo. So watu hapa pia wanakataa, wanasema Zuchu kaposti pinki na blue. Sasa watu wanasema inawezekana ni mapacha wa kike na wa kiume. Lakini wengine hapo wanasema Zuchu kuposti ile blue means kwamba kajifungua mtoto wa kiume. Du. Huyu anasema wa kiume kwa kauli yake Zuchu. Huyu anasema Juma Lokole acha uongo. Huyu anasema kwamba wapi kaposti blue peke yake. Nywele uzioni kuwa ni za pinki. Huyu anasema basi tuseme Zuchu anajifungua mapacha. Huyu anasema wewe noma, hunaga show mbovu. Huyu anasema wa kiume bwana. Ni wa kiume bwana. So Mwijaku yeye anasema mtoto ni wa kiume. Juma Lokole anasema mtoto ni wa kike. Baba Levo anasema mtoto ni wa kike. Sasa sijui tumuelewe nani. Huyu anasema bora kusubiri tu. Akionekana kaka yake Baba Levo kashasema kapata dada yake huko. So huyu hapa anasema Baba Levo yeye akasema tayari kapata dada. Huyu anasema mapacha. Yeye anasema mi kaniambia mapacha mwaya, achana na Juma. So huyu hapa anasema yeye anasema kuwa ameambiwa sijui na Zuchu kajifungua eti mapacha haya. Huyu anasema kwamba wewe tena kwa mjomba huyu naona utacheza na Pampers. Wanamwambia Juma Lokole kwamba kwa mjomba huyu ambaye ni mtoto wake Zuchu, Juma Lokole anaweza akacheza na Pampers. Huyu hapa anasema huyu anasema Juma, kwa hii familia friji lako huwa linagandisha vizuri tu. Kwenye hii familia au kwa hii familia friji lako huwa linagandisha vizuri tu. Of course. Yani familia ya Diamond na Zuchu, ha? Juma Lokole yani hapo mkamati, hatoi siri. Huyu anasema kabisa. Huyu anasema kwa wengine anayamwaga. Huyu anasema nachoka mimi. Kwa sababu kwamba lisigandisha akose kazi, lisigandisha akose kazi. Huyu anasema yani atajichetua kote, lakini kwenye hii familia adabu na heshima. Huyu anasema mtoto gani Juma, wa kike wa kiume? Juma Lokole akasema mtoto wa kike. Mashallah. Huyu akaja akasema kwamba baba mtoto kashasema mali zote ni za mama Dangote. Kwa hiki moja ya kucheka. Huyu anasema Zuchu ni tajiri, ndio mwanamuziki wa kike anayeuza muziki kuliko wanawake wote Afrika Mashariki. Anasema she is going to be fine.
Huyu anasema kwamba mwehu kumbe wewe. Huyu akaja akasema nilikuwa na mpango wa kulala mchana nimehairisha kwa leo. Huyu akaja akasema kwamba sasa kwa kipi jamani? Huyu sio Wema Sepetu jamani. Huyu anasema ovyo, hebu toka zako hapa kajifunze kwanza kutumia skincare. Huyu anasema wewe umejifunza na umepata nini? By the way, hapa sasa ni timu Zuchu na timu Wema Sepetu. Watu wanaamini kuwa Wema Sepetu ndo alikamata mitandao, ila timu Zuchu wanaamini kuwa Zuchu ndo atakamata mitandao. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema hivi huko kwenu kuna umeme? Huyu akaja akasema wakati watu Oktoba wako nje, yeye alikuwa ndani anadinyana. So watu wanasema kuwa wakati Zuchu Oktoba watu wako barabarani wanaandamana, yeye yuko ndani na mpenzi wake wanaenjoy sex. Huyu anasema wakati amerudia comment, anasema hii familia kuna jinsi huwa unaiheshimu sana Juma Lokole. Friji lako huwa linagandisha lakini mengine. Huyu anasema wewe unaweza kutoa siri za bosi wako, umechoka kazi. Huyu anasema lakini mimi si nilikwambia Juma Lokole kwa hii familia ana adabu na heshima. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema mtoto wa ndoa huyu kweli wa Zuchu, kweli we Zuchu ni kiboko ya vigagura. Huyu akaja akasema kwamba alhamdulillah. Huyu anasema waambia wenzangu mpaka dakika hii tuko hoi. Huyu akaja akasema bado wewe Juma Lokole tunasubiri. Huyu akaja akasema Juma naye. Huyu akaja akasema kwamba ila best hii haina comeback. Haya, kwa sababu kama mimi nimekuwa na mdomo siku hizi mpaka Zuchu kani block. Huyu akaja akasema kuwa leo ndo siku yangu ya kuandika mashallah ya ukweli. Mashallah, mashallah. Huyu akaja akasema nyie hongera sana yake aise. Huyu akaja akasema haya jamani nauza mchele, hongera sana Zuchu. Huyu anasema kuwa Mondi kwa kuchakata mbususu yuko vizuri. Huyu anasema naitwa Zuchu kiboko wa Vigagura, hongera sana, hongera zake Zuchu. Huyu hapa anasema kuwa mmesubiri hadi Mondi aposti. Huyu anasema mjomba mnafiki wewe, kwa sababu kwamba Mama Dangote mbona haposti? Huyu anasema kiboko wa Vigagura kabisa. Juma Lokole mwaka huu unapata wajomba wengi sana, hongera kwake mwaya. Kwa sababu kwamba wewe Juma Lokole, kwa sababu kwamba Juma Lokole ya Zuchu haina kipengere, kipengere labda uje nacho wewe DJ walete kati. So hapa anasema mimba ya Zuchu haina kipengere, labda kipengere waje nacho wao. Yeye anasema kwamba ila Juma Lokole una kifua kuambiwa hujasema. Huyu anasema kwamba Juma mwaka huu utaitwa mjomba hadi uchanganyikiwe. Huyu akaja akasema na wewe ushike mimba sasa maana Huyu anasema wambea kazi mnayo. Huyu anasema wewe ndo mama labda. Huyu anasema kwamba Juma Lokole nimesikia raha kuona Zuchu ana tumbo kama nimelibeba mimi. Aisee, Mungu akutunze Zuchu bebi wangu.